Huyu hana kadi.
Kwa hapa Zanzibar, tembelea tembelea mitaa hii ya madukani, Stone Town, watu wanafanya biashara hapa na pale. Naam, jamii ya Waswahili, na huu ni Ulumbi kila pahala. Napendeza ndugu Mswahili. Bado wakatabahu fakir nayo kahuku nikiweseka tuendo chini. Naam.
Wenzetu pepe time ya kuswali wazana tayari.
Aha, nasikia Waswahili wanakumbushana mambo ya ibada na kusali. Karibu saa 7 inafika, na ukiwa maeneo ya huku haukosi kusikia adhana. Mja anakumbushwa akafanya ibada. Abadu wakatabahu fakir nayo kahuku ikiweseka kwenda wasiwe. Wanapigia kelele watu wasiwe tariku swalati, wapende ibada. Sasa watu wataacha, wengine watafunga maduka yao kusudi wende wakafanya ibada. Mitaa ya Zanzibar
Sababu hayumo ndani.
kwa uzuri kabisa. Nasikia adhana kwa mbali, ndio ujue uko Zanzibar kwa uzuri kabisa. Watu wanafanya biashara hapa na pale, idadi ya watalii hapa na pale. Bado wakatabahu fakir nayo kahuku nikiweseka kuondoa siku na Kiswahili. Ulumbi, unafuatilia Ulumbi Sheikh? Endelea kufuatilia bwana. Anafuatilia Ulumbi kila pahala. Ni baraka kila sehemu nikenda nakutana na Waswahili tunafahamiana. Aha. Lini umesikia sauti ya baisikeli? Nasikia sauti ya baisikeli kwa Waswahili huko. Lo, napendeza kweli kweli. Wabadu wakatabahu fakira naika huku nikiwaseka kwenda Zanzibar.